Diwani wa kata ya Kitangili iliyopo halmashauri ya manispaa ya Ilemela jijini Mwanza, ndugu Donald Protas ameitisha kikao cha hadhara katika mtaa wa Mihama kwa ajili ya kutoa tathmini ya kile alichokifanya tangu aingie madarakani. Pia ametumia hadhara hiyo kukabidhi gari kwa ajili ya kuwasaidia wananchi katika shughuli zao pamoja na kugawa ndoo za usafi kwa mamalishe ikiwa ni kwa ajili ya kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu pamoja na vifaa vya michezo kwa wananchi.
Kwenye ile picha yangu ya kuomba kura nilisema Mihama tutapasua njia kwenda Bungu, tutengeneze network ya Mihama na Bungu. Nikasema Mihama tutapambana kuleta paruti ya ice kwenye bango, Mihama tutaleta zahanati kwenye bango, Mihama tutarabati mashule tulisema kwenye lile bango. Kuna orodha pale tuliweka, aliendalo siku moja alilete hapa, yako pale. Sasa kwenye kutekeleza yale yanahitaji mimi na wenyeviti wangu na baraza letu la halmashauri na mbunge wetu, kwa maana kutuwakilisha bungeni, ndio tunatekeleza yale ya uwezo wa kwangu sawa, yale ya kiwilaya, ya kihalmashauri na yale ya taifa, tunashirikiana na Mama Samia na mbunge wetu na mimi mwenyewe. Sasa changamoto ilijitokeza, mimi kama kiongozi wenu, unapomchagua kiongozi maana yake na yeye ana jicho lake la uongozi. Jicho langu la uongozi lilinionyesha baada ya kuingia, nikaona uwezekano wa miaka 5 kupata zahanati mbili, niliuona upo mkubwa. Mihama oye! Niliuona uwezekano huo upo. Sasa nikatengeneza ramani ya kuhakikisha kata ya Kitangili inapata zahanati mbili. Sasa kupata zahanati mbili ni moja, lakini zahanati inakaa wapi ni mbili. Sasa katika kutafuta zahanati inakaa wapi, nataka niwaambie maeneo ya kuweka zahanati tuliokuwa nayo, tulikuwa na maeneo manne ya kuweka zahanati. Nimesema mimi mtaa wangu ni kata ya Kitangili, maanake mimi ni wa kata, sio wa mtaa. Popote nitafanya maendeleo bila kujalisha naishi huko au siishi huko, mimi ni wa kata. Kwenye maeneo manne ambayo yanahitaji kuwekewa zahanati, tulipata eneo la Mihama, tukapata eneo la Njirukuu, tukapata eneo la ofisi ya kata, tukapata eneo la viwanja vya Mzendengi, tukapata maeneo manne. Hiyo ni moja. Kupata maeneo manne haitoshi, tukarudi katika maeneo manne, ni eneo lipi au ni maeneo yapi yenye sifa kuzidi yenzake? Katika maeneo manne, maeneo mawili yakafeli kuwa na sifa za awali, na maanisha Kitangili Kati iligoma. Kwa sababu gani? Ni kiwanja cha michezo chetu. Kwa mujibu wa kiwanja cha michezo, kwa mujibu wa sheria ya viwanja vya michezo, hizi playground, hakiwezi kubadilishwa kwa matumizi yoyote Tanzania hii, hata miaka 1000 hakiwezi kubadilishwa, kitaendelea kuwa cha michezo. Kama kiwanja hicho cha michezo haitatokea hata siku moja kikawa kina hospitali wala soko, haitatokea, labda sheria ifutwe. Ukirejea tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020, mimi niliapa, nilishika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikashika na Biblia, kwa maana ya imani yangu mimi Mkristo, nilishika na Biblia, nikaapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama niliapa nikashika Biblia nikashika na katiba, manake lazima niwe mkweli na uongo lazima niukatae. Kwa hiyo medical research wanasema pao, lakini kwa mujibu wa ramani sio pao. Nikasema hapa ni petu mpaka mwisho. Na bahati nzuri juzi amekuja waziri wa ardhi Daktari Jerry Silaa, nimemfikishia taarifa hizo na bahati nzuri amezipokea na ametupa nguvu kwenye eneo hilo. Kwa hiyo nikasema hili ni eneo la kwetu. Medical akakataa. Kwa sababu akakataa, maana yake ule ni mgogoro tumeshatengeneza. Tukijenga zahanati, tukijenga kituo cha afya, medical research wakatusumbua, ni mgogoro. Tayari tunashindwa kuendelea na ujenzi, maana yake na pale tunapaacha katika maeneo mawili, nayo yakawa yamepotea, yakabaki maeneo mawili. Tukabakiza eneo la ofisi ya kata na eneo la Mihama. Mihama oye! Makona alikuwa ni diwani wa tatu, alituwekea choo lakini akikwenda vizuri, kimekufa muda mrefu, na wafanyabiashara pale wamekosa huduma muda mrefu, na kwa mujibu wa sheria soko letu lilipaswa kufungwa, lakini Mungu atusaidia, tumekwenda nalo hivyo hivyo mpaka tumepata choo kingine. Sasa hivi tuna choo cha kisasa, na niseme lazima tujisifie wenyewe, kile choo Kwa vyoo vyote vya halmashauri, kile choo ni cha kiwango cha juu kuliko vyoo vyote. Mihama oye! Kwa sababu gani nasema hivyo? Ramani tuliopewa, mtendaji wangu ni shahidi, inaonyesha hakuna bafu, inaonyesha hakuna pa kunawia, inaonyesha hakuna uzio wa kujificha, pako waziwazi hivi. Sisi tukasema haiwezekani choo kiwe hivyo, tukakiboresha, tukaongeza uzio, tukaongeza urefu, tukaweka na bafu. Mihama oye! Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Pamoja na mambo mengine, Mihama hii tulipata fedha kutoka serikali kuu. Mama yetu Samia Suluhu Hassan alileta fedha milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mapya. Shule yetu ya Mihama imebahatika kupata madarasa mawili, kila darasa moja limegharimu shilingi milioni 20. Kwa hiyo kwa madarasa mawili ni milioni 40 zilikuja hapa Mihama zikajenga madarasa yetu. Sifa za yale madarasa ndani ya milioni 20 unapaswa kujenga darasa moja, kuweka vigae, kuweka madirisha na madawati 50 50 kila darasa. Hiyo tulifaulu, na niwapongeze walimu wetu waliosimamia ujenzi huo, ikiwemo mwenyekiti wetu wa mtaa. Tulijenga kwa viwango na madarasa yetu yalipokelewa vizuri kwa viwango vizuri. Mihama oye! Kwa hiyo milioni 100 ilikuja kwenye kata yetu, milioni 40 ilikuja hapa, milioni 60 ilikwenda Mwinuko. Na bahati nzuri ya fedha ya serikali inayokwenda kwenye taasisi iliyopo, sheria inaelekeza fedha zikija zinaingia shuleni moja kwa moja. Kwa hiyo nikisema milioni 100 hakuzipokea mtendaji wangu, milioni 100 haikupita kwa mtendaji, ilipita kwa mwalimu mkuu kwenye akaunti ya shule ikaingia moja kwa moja. Sisi kazi yetu ni kusimamia, kwa sababu nini? Shule ipo. Ingekuwa shule ni mpya, zile fedha zingeletwa kwa mtendaji wangu, na mimi ndio nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ningezisimamia, lakini zilipita moja kwa moja kwenye shule. Milioni 40 Mihama, milioni 60 Mwinuko. Nako vile vile walifanya vizuri walimu wetu, tuwapigie makofi walimu.
Nao baadhi ya mamalishe wakazungumza machache.
Kwa majina naitwa Mwaka Ramadhani Pumpuni, almaarufu kwa jina jingine naitwa Mama Tabu, ambaye ni mkazi wa Mihama. Changamoto ya mtaa wetu kujitokeza ugonjwa wa kipindupindu. Baada ya kujitokeza ugonjwa wa kipindupindu, mama lishe tukafungiwa biashara. Baada ya kufungiwa biashara, tukapewa angalizo la wiki 2 kwa sheria ya serikali. Baada ya wiki 2 hizo tukaenda zikaisha. Hatukuweza kurudiwa na uongozi wote kuambiwa jamani, muda wa nyongeza umeongezwa. Baada ya kuongezwa mtakaa tena ndani ya mwezi mmoja. Tuliendelea kuishi kwa shida kwa muda mrefu, tukiwa tuna mikopo, tuna familia, hatuna biashara yote tunaitegemea hapa nyumbani na kulisha familia zetu. Tumepata mateso makubwa. Tumekaa mwezi wa kwanza umepita, mwezi wa pili hatima yake mpaka sasa hivi ni miezi 3. Tuko katika mateso ya kufungiwa biashara. Hatuambiwi na serikali kwamba kinachoendelea ni hichi au tumapeni muda wa nyongeza. Tumeendelea kukaa kwa shida, kijaribu kuchoma hata viandazi tupike, tunafuatiliwa na mtendaji, mara bwana afya kafika, kwa nini mnapika? Tunawaambia tutaishije? Sisi akina mama tuna mikopo na tuna familia pia, matumbo yetu ni mikopo pia, kwa sababu kila siku tunahitaji kupata riziki ya kuweza kuendeleza maisha na familia. Tumeendelea kuishi kwa shida mpaka leo. Tunashukuru Mheshimiwa Diwani kuja kutusimamia hili swala, kapigania wananchi wake na sisi akina mama kututetea mpaka leo tumepewa ruksa ya kwenda kufanya biashara. Changamoto tuliyokutana nayo ni hiyo, mateso makubwa sana tuliyopata ndani ya miezi 3 kama mama lishe.
Kwa majina yetu Aziza Masanja, ni mkazi wa Mihama. Sisi kwa kweli kuhusu zahanati tuna changamoto.
Endelea, endelea.
Kuhusu zahanati tuna changamoto. Kama mimi jana nimepeleka mtoto kule Kirumba, nimetumia usafiri. Tuna changamoto ya zahanati, usafiri 2000 kutoka hapa hadi Kirumba kwenda na kurudi ni 4000. Maana mtoto anakuwa na hali mbaya, sasa mimi nichukue boda, maana hawezi kutembea kwa mguu. Alafu inaweza katokea usiku labda mtu ameugua ghafla, kuja kumpeleka hospitali kwa tena ni changamoto. Kuja kuona boda wewe usiku labda saa 7 saa 8, boda njoo nipeleke hospitali, anakwambia bila 10,000 siendi. Sasa inabidi yeye ni changamoto kubwa. Kama kuna kitu jirani yetu aliumwa nyoka usiku saa 5, Mtoto kumtoa kumpeleka Segetea ilikuwa ni kazi. Unaweza kaenda kwa boda kwa boda, tuna mgonjwa, mimi usiku huu mara barabara yenyewe mbovu, mimi hamna. Kwa hiyo kuhusu zahanati kwa tuna changamoto, yaani serikali atusaidie kuhusu zahanati, changamoto kubwa sana.
Mnataka serikali ifanye nini? Kwa sababu zahanati tayari ipo.
Kwa kuwa zahanati ipo, itakuwa serikali wafungue waanze kazi, ifunguliwe hata ndani ya mwaka huu.
Majina.
Kwa majina naitwa Eunice Yohana, ni mkazi wa hapa Mihama. Changamoto ambayo tulikuwa nayo, tulipata shida baada ya wagonjwa kuzidi Mihama, ikaonekana kwamba hivi kuna kipindupindu, watu kweli walienda hospitali wakalazwa na kila kadhalika, lakini baadaye tukaendelea kufungiwa biashara sisi wakina mama ntilie. Baadaye tumekaa tukaomba tufunguliwe, wakasema bado kipindupindu hakijaisha. Baadaye ndio tumepata msaada kutoka kwa diwani wetu, tukazidi kuomba sana. Baadaye diwani akawa ametuelewa na ametuletea vifaa vya mama ntilie. Nazidi tutakuwa vizuri jinsi tulivyopata vile vitu, tutafanya kazi kwa weledi, tutazingatia usafi, basi mambo mengine yataendelea na tutanufaika pia kwa familia zetu.
Hadija Omar Saidi. Serikali mimi ninavyoiomba yenyewe tufanyie tu haraka, ituletee madaktari, tuletee madawa ili tuweze kupata huduma karibu, tuepukane na hii misongamano ya gharama, sijui usafiri 4,000 5,000, tunapata shida kwa kweli. Mimi yangu ni hayo tu.
Mimi ni Edita Saa 8, hii ni News Update Media.